Akizungumza wakati ambapo alikuwa akiwahutubia wanahabari, Odinga ameeleza kuwa kuna njama ficha ambayo inalenga kumteua aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuwa jaji mkuu wa mahakama kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Kinara huyu akiongeza kuwa huenda pia aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Isaac Hassan kuteuliwa katika nafasi saba zinazohitajika kujazwa katika mahakama kuu.
Agreement, the five High Court judges and two Court of Appeal judges will be for Mr. Ruto to forward to the JSC. And he floated the names. Immediate former IEBC chairman, Mr. Wafula Chebukati, and former IEBC chairman, Ahmed Isaac Hassan, are to be appointed as Court of Appeal judges, with Chebukati later being elevated as the Chief Justice before the 2027 general elections.
Raila aliyazungumza haya siku chache baada ya mahakama kuu kutangaza nafasi saba za majaji katika mahakama hiyo.
He captured the Supreme Court and now wants to target the problematic lower courts by staffing them with loyalists with the cooperation of the Chief Justice. After filling the executive with people of questionable integrity and capacity, and who will remain eternally grateful to him. Presidency cannot allocate any money to the judiciary. Madam Koome knows this, and yet has willingly proceeded to associate herself with and endorse an illegality. Where Koome sought money from the State House and not from Parliament, only she can explain, but it spells doom.
Kwa upande mwingine, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akikanusha madai haya na kusema kuwa kila mwananchi ana haki ya kuwania nafasi yoyote humu nchini.
There are people who want to always criticize the president. Oh, he has commented on the judiciary, he has commented on this. But I also want to say, before you remove the log in somebody else's eye, what about yours? Nasema hivyo kwa sababu Judicial Service Commission is also independent. And Judicial Service Commission has the right to recruit anybody who qualifies to be a judge of this republic.
Kufuatia hatua hii tulihusisha wananchi na hizi hapa hisia zao.
Yenye iko Chebukati kwanza aende home atulie. Miaka yake ya kurani serikali imeisha. Ibaki hivyo tu, atafute mwingine.
Sio vizuri kuweka yeye kuwekwa sababu kwa maana atakuwa anaegemea kwa upande mmoja. Sababu kwa maana ukiona wanataka kutoa Martha Koome ili yeye akuwe elected, wanataka mtu mwenye atakuwa akiegemea pande, kama ni maoni yenye wako nayo anapitisha kulingana na venye wanataka, unaona. Lakini sisi kama Wakenya tunahitaji mtu mwenye kama ni kutupigania sisi kama Wakenya, ako equal, ako neutral kila mahali, unaona. Itakuwa kama yeye anatuhurumia na anaangalia bado mijadala ya serikali, inakuwa sisi wote tunaangaliwa kwa njia yenye inafaa.
Swala la Chebukati mimi naona ni vizuri, maana amekuwa akifanya kazi yake kwa ubunifu na pia amekuwa akiwa mtu ambaye anasimama na haki ya Wakenya. So langu mimi naweza sema ni vizuri akirudi hapa ama apewe hiyo kiti, inaweza kuwa ni furaha kwa Wakenya, maana yeye ni mtu ambaye anapenda haki na ni vizuri akiwa hapo, maana kila Mkenya atakuwa uhuru na uamuzi wake.
Ni mchakato ambao unaendelea kuwa kisumari moto kati ya upinzani, serikali kuu pamoja na wananchi kwa jumla. Nikiripotia runinga ya TAS kutoka Thika, Kiambu County, jina langu ni Anton Ogechi.